Mzae, mimi nitakuja kuacha shule. Usikii tena leo wamenipatia suspension nyingine. Na ni juzi tu nilipa fee. Sasa hizi ni gani? Sio pesa fee hata ungenipatia niingize kwa biashara ya jaba. Na nilikuwa nishakwambia tu hii mambo ya shule bana. Ndio hii.
Hey, another suspension again na nilikuwa shule tu last week. It was the other week. Hey, kijana, na nimelipa fees juzi. Uko serious unataka kusoma ama ni kusumbua sana? Please focus on your studies. Kwani umefanya nini tena ukapatiwa suspension na nilikuwa shuleni tukaelewana you're going to be a good son, at least you might have a bright future, son. Ai. Sasa hii ni shida gani unajiletea? Unadhani unaniumiza mimi ama ni wewe mwenyewe? Umefanya makosa gani tena?
Si ni Deko manze, huyu mwalimu sijui shida yake anakuanga nini na hiyo tumbo yake. Alinipata wakati ya games nyuma lab, nilikuwa na dem fulani tunaongea tu. Hata tulikuwa tunaongea tu mambo ya shule. Usikie akanipeleka staff room. Walimu wakanipiga karibu wote, tena akanipeleka kwa ofisi yake akanifungia huko. Akaniambia nini kneel down. Amiu mwalimu manze. Mzae mimi sirudi shule bana. Ai. Kwani kuongea na dem ni makosa? Ai.
Son, you need to focus on your studies. You see, your future relies on you. Sasa hii mambo ya relationship ukianza ukiwa secondary, ukiingia campus ndio utakuta wasichana warembo. My son, just jikaze ufike campus. These things you'll just face them later. Don't need to hurry. Just need to focus on your studies. You see, I've spent a lot of money paying your school fees and you're being suspected for 2 weeks now.